Juu ya mtumishi wa Mungu, juu ya mtumishi wa Mungu, juu ya mtumishi wa Mungu. Mara nyingi katika huduma watu wengi wameweza kuangamia kwa sababu ya kumzoea mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya kuzoeana na mtumishi wa Mungu. Watu wengi wameangamia. Elewa, Mungu anapoita mtumishi wake, hamuiti akiwa perfect, anamuita akiwa na weakness. Elewa, huyu mtu ambaye anaongoza hili taifa nzima kama nabii ni kigugumizi, na Biblia imemusema kana kwamba alikuwa mtu mnyenyekevu kuliko watu wote waliokuwa katika uso wa nchi wakati ule. Na kwa sababu ya unyenyekevu wake, alikuwa mara zote kama kuna ishu imetokea, yeye ni kulala chini, anaomba Mungu na Mungu anasikia. Lakini kuna mambo ambayo yanatokana na uzoefu. Mtu wa Mungu ananena jambo, ananena mwongozo wa Mungu, lakini sasa watu wanaona si ni fulani tu, wanamchukulia tu kama mtu. Huwa kuna hatari, huwa kuna vitu viwili, huwa kuna baraka na huwa kuna laana, huwa zinatembea hivi. Na mara nyingi katika kuzoea kunatoka kudharau, kunatoka kutoheshimu. Angalia hii siku, elewa Musa. Musa ameoa mwanamke wa kutoka Kushi. Kushi ni Ethiopia. Ni Ethiopia. Na elewa, kulingana na Waisraeli, kulingana na Wayahudi, walikuwa wasioe wanawake kutoka wapi? Ambao si Myahudi. Sasa angalia. Sasa wameangalia huyu mtu anaongea na sisi kama nani? Ameoa mwanamke Mkushi. Angalia vile wanamwambia. Elewa, furthermore, Miriam ni mkubwa wa Musa kwa sababu wote ni familia moja. Miriam ndiye mkubwa, hata amemulea, amembadilisha napi, yeye amezoa mavi yake akiwa mdogo, amemuona vile amekuwa, yeye ndio amemtoa kwa maji akimulelea pale kwa nyumba ya binti Farao. So anamjua kama mtoto mdogo wake. Lakini elewa ni nani ako na maono, ni huyo mdogo wake. Furthermore, hata si immediate mdogo wake, kuna Aaron. So Musa alikuwa ni chini yao. But he was the servant of God ambao alikuwa anawaongoza. Na Miriam na Aaron. Elewa, Miriam ni mkubwa, Aaron ni mdogo yake, alafu Musa sasa ndio mdogo wao. Lakini ni nani ambaye ni kiongozi? Ni nani ambaye Mungu anamtumia? Ni huyo Musa ambaye ni mdogo. Sasa Miriam na Aaron wao wanamuongelea Musa, na haya ndio maneno yao. Kisha Miriam na Aaron wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Elewa, Mungu akimuita, alikuwa ameoa huyu mwanamke. Alimpata wapi? Kule Midiani. Musa kitambo aende Misri alikuwa na huyu mwanamke, alikuwa tayari ashamuoa. Leo hii wanaangalia sasa, wanaona udhaifu wake, ameoa Mkushi, wanasahau ya kwamba huyu Ameitwa na Mungu na ndiye Mungu amempatia mandate ya kuongoza taifa hili. Wakaanza kumwongelea, na haya ndio maneno yao. Wakasema, je, kweli Bwana asema na Musa tu? Elewa, Miriam alikuwa ni prophet, Aaron alikuwa ni priest, lakini ni nani ambaye sasa yuko amepewa neema ya kuongoza hawa watu? Ni nani? Ni Musa. At any one time there is only one person ambao Mungu amemandate kwa ajili ya kuongoza watu wake for that particular dispensation. Wakasema, je, kweli Bwana ananena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Yaani wanajaribu kuangalia, je, Mungu anamuongeleshanga Musa peke yake, hawezi ongea na sisi? There are so many times in the natural waweza kuchukulia tu, Ni kama vile unaweza kusikia watu wengine wakasema, sasa umesikia vile pastor amesema, okay? Ha. Sasa itawezekanaje? Hayo mambo ni yake, itawezekanaje? Wewe waongea tu, waongea tu, na inakaa ni vizuri, kwa sababu huyu mwingine si atachangia kuongeleshana, na inakaa vizuri kwa sababu huyu ni mtu ako na weakness zake, na Mungu haiti mtu perfect. In fact, Mungu anamuita mtu hivyo so that asiweze kuwa kule kufanikiwa ni kwa sababu anaona ni uweza wake. Basi huyo mtu, mstari wa Bwana akasikia. Elewa, Mungu yuko kila mahali kwa kila wakati, na hakuna kitu ambacho kinafanyika hakijui. Even the things you speak in the dark, God knows. The minister may not even know, he may not even be aware. Kana kwamba mnamuongelea, hata anaweza kuwa hana habari, sababu Musa hata tuoni akiuliza. Mstari wa 3, basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwako juu ya uso wa nchi. So walijua huyu hawezi kujiuliza, tunamwongelea tu, but they forgot. Sasa ile kofia alikuwa ako nayo, alikuwa ni mpakwa mafuta wa Mungu. Musa, Haruni na Miriam wote watatu akawaita. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje nyinyi watatu. Sasa Mungu amefanya hivyo kwa sababu gani? Anataka sasa ajidhihirishe, ajidhihirishe, ajidhihirishe. Kawaambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo la wingu, hiyo ni presence yake, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam. Elewa, wako watatu, amesimama kwa entrance, presence ya Mungu kwa katika entrance, wote wako ndani. Sasa akaita hawa wawili watoke nje, Miriam na Aaron wakatoka nje. Sasa wameongelesha tofauti, Musa amebakia hapo ndani. Bwana akashuka katika nguzo la wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Musa amebakia tu hapo ndani. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, Maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi nyinyi hamukuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Mungu sasa akaichukulia personally na watu wawili, na wako na hatari kubwa. Watu wa Mungu, tuchunge kupata hasara bila kujua. Na ndio kusudi, sijui kwa nini Mungu ameongea nasi hili neno, si neno ambalo nilikuwa nimelipanga. Nasikia tu kuhimizika hivyo kwa ajili ya kutunza watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa hata hajui chochote, anaweza kuwa hata hana habari kama kuna chochote ambacho kinaenda makosa, kimepangwa makosa, hajui, anaweza kuwa hana habari, lakini mradi ni mtumishi mwaminifu kwa Mungu. Mungu, usiombe Mungu aingilie, aingilie. Wako na hatari kubwa sana. Kuna siku moja mwanamke mmoja na mahali tulikuwa na huyo mtumishi wa Mungu ambao ninamjua, and we were in a conference, ikawa anatuambia vile watu wengi kwa sababu ya kutojielewa wameshika anointing na wamepata hasara. So yule mwanamke alikuwa anamtamani huyo mtu wa Mungu. Unaelewa kutamani? Unaelewa kutamani? Alikuwa anamtamani huyo mtu wa Mungu. Na kuna vile alikuwa anakuja amuaddress. Yaani ile sasa kwa sababu and the servant alimhurumia. I tell you, yule mwanamke walipatwa na kitu mpaka hayo wakati huyo mtu wa Mungu hata akasema, na umuhimu sana uweze kuelewa, je, at this particular moment ninaongea nini ama ninamwongelea nani? Kuna hatari kubwa sana, kubwa sana. Sivyo alivyo, mstari wa 7, sivyo alivyo mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi nyinyi hamukuogopa kumnenea mtumishi wangu? Watu wengi, watu wengi. Waweza kuta kuna mambo mengi ambayo wewe hauhusiki, lakini hii ya kunena imeshika watu wengi, watu wengi. Kunenea watumishi wa Mungu. Inaweza kuwa ni kweli kile unachoongea ni cha kweli, but unaongelea nani? What are you discussing? If it is something concerning ministry, si wewe ulimuita, mwachie tu Mungu wake. God is able to deal with him. If there are mistakes he's doing, mwachie Mungu wake. Usihusike, usihusike, usihusike. Nimeona watu wamekuwa punished kabisa kwa sababu ya kupenda kudiscuss watu wa Mungu. Yaani wanashikashika pastor hivi hivi. Yaani unaweza pata hasara mpaka ukajiuliza kweli haya ni yapi? Na utapata hasara mpaka hutaelewa. Saa zingine Mungu anaweza kukosa kukufungulia kabisa. There was one time kuna mtu mmoja aliwahi kuja hapa kanisani, na alipokuja ikawa walikuwa wako na shida, wako na shida sana, shida, shida. Watoto hawaendi shule kabisa, walikuwa wako na miaka hawaendi shule.
Haisongi, hapati nafasi, hapati kazi yote, na hata akipata kazi people are not even paying. Na alikuwa ameuliza awe anashiriki hapa, nikamwambia sawa, the church is free. So alipokaa nikawa nasikia Roho ananiambia hao watu kuna mahali wamei collide na mtu wa Mungu, because it was somebody who was very close to a particular servant, na yule mtu wa Mungu Mungu akamtumia tena huyo servant, wakawa wako very close. Mpaka nikamuuliza huyo mtu, nikamuuliza kwa sababu ilikuwa ni mwenzake katika ndoa, nikamuuliza huyu mwenzako kuna mahali mmewahi kukosana na mtu wa Mungu? Akaniambia mimi sija. Na kama hiyo haikutosha, huyu mmoja katika ndoa akawa hit na ugonjwa, yaani ugonjwa mwingine, yani huwezi elewa ni upi. Tunaomba, lakini Roho ananiambia walikosana na mtu wa Mungu, lakini ni kama hawataki kuomba msamaha, wao wanaona wako sawa, wameteseka. They had traveled from one city wameenda nyingine, wameteseka, waliacha nyumba nzuri wakawa wanaishi kwa nyumba ya kukodisha, pathetic condition. Mpaka nilienda nilimuuliza huyu mmoja, naomba tu nipeleke mahali mnakaa. Aliponipeleka yule mwenzake alistuka, sababu hakuwa anatarajia. Nikawapatia pesa, sitakuongea jambo, nikawapatia pesa, nilipowapatia pesa nikawaambia hizi mkabariki nazo. Lakini baadaye several years down the line nikaona yule mmoja katika ndoa anachangiwa kwa sababu ya kazi. Nikasikia kusikitika, nataka kumuuliza, are you sure? Are you sure? Nikajaribu kutafuta yule mwenzake, hatukuwahi kupatana, nikatafuta kuongea, lakini walikuwa wamekosana na mtu wa Mungu. Kitu ambayo ningependa, pastor anaweza kuwa mtulivu kama huyo Musa. Musa in fact ukiangalia story yake, akikosewa, akikosana mtu ama watu wa taifa wakikosa, yeye ana sacrifice. Lakini chunga sana mtu wa Mungu asiwe na hasira na mtu mwingine. Personally, hasira. Whether ni kuhusiana na ministry, kuhusiana na vitu na collide. Jaribu kabisa kuavoid. Ni mtu, ni mwanadamu tu, lakini hiyo inaweza kukuangamiza. Sisemi kwa sababu yangu, mimi I don't carry people na lakini nimeona watu wakiangamia completely. Mwingine alikuwa ni minister kabisa na alikuwa anaendelea vizuri, wakakosana na vile aliachia hiyo. Nakwambia alirudi mpaka kwa ulevi kwa sababu ya kule kukosana. Yaani akawa ni mlevi kabisa and he was even a minister kwa sababu ya kukosana. Yaani kuna vile, kuna ile disconnect ambayo ilitoka kabisa. Na mimi sijui na kwa nini naongea haya na sijui naongea na nani. Kuna wakati mmoja hawa akina Kora waliinuka pia kinyume na Musa. Hebu soma Zaburi 106, Psalms 106. Sitaongea sana kwa sababu niliahidi sitaongea sana. Kama ni kuendelea kabisa, labda tutaendelea siku nyingine. Lakini ukiona Mungu anaongea kitu, huwa kuna hatari. Hiyo ni hatari. Ni kama vile unasikia mtu anaanza kukuelezea kitu kuhusiana na pasta, wewe unasikiaje hii, unaonaje hii? Wewe ukihusika, yule aliyekuelezea na ukakubaliana na mkaanza kudiscuss kile atakachokipokea, hata waweza kupokea zaidi ya kile ambacho huyo mwenye kukuelezea amekipokea. Zaburi 106. So Mungu.
Lakini alichapwa na ukoma mpaka sasa. Haruni ambaye alikuwa ni kuhani akamwambia Bwana, sasa anamwambia Musa, Bwana nakuomba umuombee. Lakini Mungu akasema kama mtu angetemewa mate na baba yake, si angewekwa nje hata kama ni siku 7? Akasema Miriam awekwe huko siku 7. Safari ya Waisraeli ikaahirishwa for 7 days, hawakutembea kwa sababu ya hasira ya Mungu. Mungu ndiye huchagua. Hata Musa unaona hata hakukasirika, hata akamwombea kwa Mungu. Lakini Mungu akaongea akasemaje? Awekwe nje. Na ni nje ya kambi sasa, si nje ya hema la kukutania, outside the camp for 7 days. Mpaka hasira ya Bwana ikakula, then akamwambia sasa anaweza pelekwa nje. Naelewa huyo ni Miriam yule aliimba wimbo, alipewa wimbo kuimba wakati alipewa instant, akatunga wimbo. Lakini kwa hivyo tusipende kuhusika katika maongezi juu ya watu wa Mungu. Kuna maneno mengi ambayo hata ningeongea lakini wacha niachie. Huyu ni mtu hukumuita wewe, ameitwa na Mungu. Hujui hata aliitwaje, aliitwa na Mungu. Na kama unaona ameenda makosa, kama huwezi kumshauri basi nyamaza. Na usihusishwe na mtu katika kudiscuss mambo yanayohusiana na pastor. Wajikoroga na hasara itakuwa ni kwako, na haichukui muda. Hii si ya mbinguni. Hii hata Mungu anadili na wewe hapo kwa hapo. Kama kitu usikii kupenda, usikii kukifanya, usiite, inaitwaje kikwetu Mijikenda, usiite mwenge, usiite group. Ukiita group, wewe na hiyo group. Na kama kuna kitu ambacho mwenzako anakuelezea kinyume na mchungaji, wewe elewa sasa unaingizwa kwa mtego ambao itakufanya kama vile anaitwa nani yule alikuwa anasema kwa Eli. Sasa wewe unaingia kwa kitu ambacho utaingia kwa mtego wa panya ambao unashika waliomo na hawako, kwa sababu hasira ya Mungu huwa inawaka. Elewa, Mungu ni wetu sote, but there is that particular aspect ya Mungu wa huyo mtumishi. Sijui nielezee ndio uelewe. Na ndio unaona Paulo anasema akiongea kuhusu giving, anaongea akisema ya kwamba Mungu wangu. Ni kumaanisha nini? Si Mungu wake as a person. Ni kweli ni Mungu wetu sote, but there is the grace ambayo sasa inafanya kazi ndani yake. Sasa hiyo neema, kwa sababu unaiheshimu, itafanya kazi kwa maisha yako. Lakini usipoiheshimu haifanyi kazi. Ukiangalia pale Wafalme wa Pili sura ya 6, ukienda kusoma mstari wa kwanza kuendelea, utaona wale manabii waliomheshimu Elisha kama mtumishi wa Mungu, wakamwambia mahali tunakaa ni padogo, tunaomba uende na sisi. Elewa, hata haendi kufanya chochote, yeye anaenda kuketi. Lakini kuenda pale, shoka likaingia kwa maji. Nilipoingia kwa maji, akasema la, imeingia kwa maji, na ilikuwa ni ya kuomba. Mtumishi wa Mungu akamuuliza, nionyeshe imetoka wapi, imeanguka wapi? Akamwonyesha, akasema, akakata kijiti, alafu hicho kijiti akatupa hapo, shoka ikaendea. Hakuna nguvu gani? Hakuna nguvu yoyote, ni mwanadamu wa kawaida. But because he has been anointed of God and these people honored him, then unaona wanasaidika. Very simple. Lakini wale waliodharau, ukiangalia huyu huyu Elisha ambaye anakuwa msaada kwa wale wanaomheshimu, it is the same same Elisha. Wale vijana 40 walipomwangalia wakasema pao pa, inakaa ni maneno tu ya kejeli, maneno tu. Lakini alipoangalia nyuma, Biblia inasemaje? Dubu wakatoka kwa kichaka wakararua vijana 40.
Ambaye ako na neema ya kubariki, the same same person ndani yake kuna laana. That is how, that is, sisema, sijui kama nisema huo ndio ubaya ama ni uzuri. Huyo huyo mtu mmoja ndani yake kuna baraka na kuna laana, na si lazima akasema chochote. So it is important how we relate with servants of God, very important. Avoid kuongelea vibaya, usije ukapata hasara. Watendee mema, appreciate them. Usikubali mtu wa Mungu awe na uchungu kwa ajili yako na ama kwa ajili ya mambo anayofanya. Anaweza kuwa hujamfanyia akayaona, lakini behind the back God is able to reveal things. Na anaweza hata kuwa asimfunulie, lakini in the spirit akawa ako na uchungu, kwa sababu roho na Mungu huwezi mficha chochote. Mungu atusaidie. Kama umesikia kuna kitu ya kutubu, wewe utatubu, unajua Mungu wako vile ambayo anakuongelesha kwa utukufu wa jina lake. Let us pray. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu unayeita watu wako katika huduma. Bwana, unawaita kwa kusudi lako. Uliita Musa, ukawaita Aaron na ukawaita Miriam, lakini Bwana ukawa ukimpatia Musa neema ya kuongoza. Wacha tunapoelewa jinsi ya kukaa na watumishi wako Mungu, jinsi ya kuweza kuwaheshimu, baraka zako zikatoke kwako kupitia kwao na zikatufikie kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa hasara, natangaza faida kwa jina la Yesu Kristo, na neema yako Bwana ikadhihirika kwa maisha ya kila mmoja wetu. Tusaidie tukaweze kurelate mmoja na mwingine vizuri, tukielewa ya kwamba kunayo neema ambayo umetupatia, na hiyo neema itafanya kazi Bwana tunapoheshimu watumishi wako kama vile ulivyonena kupitia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 ya kwamba Bwana, tukikuheshimu tutathibitika, na tukiwaheshimu watumishi wa Mungu tutafanikiwa. Bwana, tusaidie tuweze kuheshimu watumishi wako, tusiwanenee mabaya, tusiwaingilie, na tukaweze Bwana kukaa katika kusimama na kile ambacho wanasimama nacho kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu ni kwa sababu ni zako, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Hiyo somo hata nimesikia tu kuhimizika tu saa hii, lakini nitaitengeneza vizuri. Nimeitaja tu hivyo, lakini Bwana atatusaidia tuweze kuelewa ya kwamba Mungu anaita mtumishi hata katika hali ya udhaifu, na katika hali ya udhaifu, kwa sababu si kwa uweza wake, ili akaweze kuelewa nguvu zinazofanya kazi ni za Mungu. Mungu atatusaidia tuweze kuelewa. Wacha nifike hapo. Unless kuna mtu anahitaji jambo la anahitaji maombi, tuweze kuomba kwa ajili ya jambo hilo. Umehisi ya kwamba kuna mambo umenenea pastor, si lazima iwe ni mimi, pastor mwingine yote, mwambie Bwana akusamehe, na ikiwezekana enda umwambie nimekunenea mabaya ama nimefanya mabaya, mwambie Mungu anisamehe. Kuna wasichana wamewahi kuja kwangu, wasichana wawili wamekomaa. Mmoja alikuwa ameposwa mara 8, akukataliwa mara 8. Kifika tu siku ya harusi, hata introduction, wanaume anaenda, ikifika introduction au introduce, akishajulikana kwao 8 times. Mungu akanenea huyu. They came two of them. Na mmoja akatubu genuinely kutoka kwa moyo wake. Nikamwambia ikiwezekana enda ukamuone yule ambaye mlikosana. No, ama unahisi anaweza kuwa hana habari, lakini wewe kama unahisi ni huyo, enda ukamuombe msamaha. I tell you it was around, hakumaliza mwaka. Sasa ameolewa na mtu anakaa Karen. Na ni kwao. So you may hear God speaking, inaweza kuwa ni simple message, you may not even know why God is speaking like so. Kama kuna katika pita pita zako, kama kuna pastor, mtu wa Mungu, labda umemnenea mabaya na unahisi ni kama ni huyo, hata kama ajui, anaweza kuwa ajui, ndio mwambie mtu wa Mungu, God to be faithful. Labda hehe, watu wanafanya, people are suffering. People are suffering, even ministers. Unakuta wana Father Mo amepona, waenda wakaoka, hata pamoja na upako wake ukauka, hana kitu, kwa sababu wengine labda huwezi kuwafikia. Mwambie Mungu nisaidie. Kama huwezi mfikia kwa sababu yuko mbali, God is up to the minister. Mwambia Mungu genuinely akusamehe. And God is faithful. You can even send him an offering, hata kama ako juu, hata kama sema kubariki, and God will meet you. Second Chronicles chapter 20 verse 20 inasema tukimwamini Mungu tutathibitika. Second Chronicles 20:20 nasema tukimwamini Mungu tutathibitika, tukiwaamini watumishi wa Mungu tutathibitika. So Mungu yuko na uwezo wa kufanikisha kupitia kwa mtumishi.